الحمد لله الملك القدوس السلام ذي الجلال والإكرام الذي أعد للمؤمنين دار السلام. أحمده تعالى وأستعينه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فلقد فاز المتقون. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. إخوة الإسلام والإيمان، baada kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad, na wasia pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah. Hakika wamefaulu wale ambao wanaomcha Allah. Na tutambue ikhwata al-Islami wal iman, ikiwa mtu hakuwa tayari kujivisha vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi yake. Na vazi bora la mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na hakuna kheri kwa yeyote ambaye yuko tayari kumuudhi na kumkera Mola wake. Ikhwata al-Islami wal iman, أما موضوع خطبتنا اليوم بإذن الله جل في علاه عنوانها يقول، anwani yake inasema mambo mawili yanayopelekea Waislamu wengi kuacha mfumo aliyouelekeza Allah na Mtume Muhammad, na sababu inayopelekea Waislamu kuwa ni wadhaifu katika umma. Nahnu fi zamanin takatharat fihi alfitan, tuko katika zama fitna zimekuwa ni nyingi. Wataadamat fihi almihan, na mitihani kwa Waislamu imekuwa ni mikubwa. Hatta daqat suduru nnasi wamtala'at qulubuhum, mpaka baadhi ya watu mioyo yao imeweza kujaa khaufan wa qalaqa, imejaa hofu kubwa na mgongo na mgongano wa mawazo katika maisha yao. Ni kipi kinachopelekea mfumo kubadilika wa Waislamu mpaka mioyo yao inakuwa ina hofu ya hali ya juu? Bal balagha alhalu ala ba'dhi an-nas, mpaka imefika kwa baadhi ya watu hali yao imekuwa mbaya zaidi. Yakhafuna almakhluqa ashadda khawfan, imefikia hali mpaka watu wanaogopa viumbe.
Kuliko wanavyomwogopa Allah, bisababi rizq, kwa sababu tu ya mfumo wa kutafuta riziki au kutafuta cheo. Mambo yamebadilika kwa Waislamu. Maana Allah jalla fi ula, pamoja na Allah amesema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yoyote katika mgongo wa ardhi isipokuwa mfumo wa kupatikana riziki yake Allah ameweka. Wa ya'lamu mustaqarraha, na Allah ndiye anayejua makazi ya mtu huyo ataishi wapi. Wa mustaudaha, na ni wapi ataondoka maisha yake yatakuwa ni mwisho. Kullun fi kitabin mubin, mfumo mzima Allah ameweka katika kitabu chake cha wazi kabisa. Wakadhalik Allah jalla fi ula yaqul wa fi samai rizqukum wama tu'adun, na mbinguni zipo riziki zenu na mlivyoahidiwa viko. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akagongea msumari, anasema katika hadithi sahihi kabisa, inna ruha alqudus nafatha fi ruhi, hakika Jibril ameniteremshia wahi, anna nafsan lan tamut hatta tastakmila rizqaha, kwamba nafsi yoyote haitaondoka duniani mpaka riziki yake yote iliyopangwa iishe. Fattaqullah wa ajmilu fi talab, Mtume anasema mcheni Allah na mufanye vizuri kwenye utafutaji. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Fama sababu al-khawf, ni kipi kinachopelekea watu kuogopana, kuogopa maisha, kuogopa riziki, mpaka watu wanahama kwenye mfumo, wanatafuta riziki kwa njia ambayo Allah hajairuhusu. Fama sababu al-inhiraf, ni ipi sababu inayopelekea Waislamu kukengeuka kwenye maelekezo ya Allah na Mtume? Fama sababu dhaf, na ni ipi sababu inayopelekea Waislamu leo hii kuonekana ni wadhaifu kuliko chochote? Idha taamalna fi waqi'i hayatina, tutakapotazama vizuri tukazingatia kwenye mfumo wa maisha tunayoishi, raaina umuran tusabbabu al-inhiraf, tutaona kuna mambo ambayo ndiyo yanawapelekea watu kuchomoka kwenye maelekezo ya Allah na Mtume Muhammad, na vile vile sababu hizo zinapelekea udhaifu wa Waislamu. Ni mambo gani ayuha almuslimun? Ni mambo gani leo hii yanatupelekea hali zetu ni mbaya? Waislamu wanoko, Waislamu waharibifu, wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wanaharibiana. Al-amru al-awwal, jambo la mwanzo kabisa, mmoja katika sisi ajitathmini, yumo hayumo? Qillatul yaqini billah, yaqini yetu ni ndogo kwa Allah ambaye ameahidi, wa fi samai rizqukum wama tu'adun, mbinguni riziki zenu ziko vile ambavyo Allah alivyoahidi mtazipata. Kwa nini tuharibiane? Kwa nini umfitinishe Muislamu mwenzako? Kwa nini wewe uwe chanzo cha kutatua kazi yake kuharibu, kuingiza katika uharibifu? Qillatul yaqini billahi musiba adhima, uchache wa yaqini ni katika msiba mkubwa. Utamwona mtu anaswali akifikwa na jambo kana kwamba si muumini, maneno yanayomtoka katika kinywa chake. Ikhwata alislami wal iman, wal yaqinu, na yaqini ni nini Waislamu? Yaqini ni kitu gani? Huwa an yuqina al-abdu anna Allah haq. Yaqini ni mtu kuwa na imani iliyopitiliza kwamba Allah ni wa kweli, Na ahadi alizozitoa ni za kweli. Wa iqabuhu haq, na vile vile adhabu zake ni za kweli. Wa thawabuhu haq, na vile vile thawabu zake ni za kweli. Lakini kwa uchache wa yaqini unahisi kana kwamba ukifanya mambo yamekwisha. Si hivyo ndugu zangu katika iman. Tulipofika ni pabaya. Allah anasema wala takunu kalladhina nasu Allah faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, musiwe kana kwamba wale ambao wamemsahau Allah akawasahaulisha nafsi zao. Hao ndio ambao ni mafasik. Ikhwata alislami wal iman, alyaqin a'la darajatu liman, yaqini ndiyo daraja ya juu katika imani ya kumwamini Allah. Ni wangapi tuna yaqini na Mola wetu? Msikilize Allah anasema walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika ulaika humul muqinun, ambao wameamini kwamba Allah ameteremsha kitabu na wameamini kwamba Allah ameteremsha kwa manabii vitu ambavyo si vilivyomo katika kitabu chao. Hao ndio watu ambao wenye yakini. Ikiwa Allah ameelekeza ndani ya Qur'an kuna mambo mbalimbali ameyakataza, ameamrisha, kwa nini Waislamu leo tunaingia? Walau aiqana al-abdu, lau mwanadamu angekuwa na yaqini vizuri, laasha mutma'innul qalb, angeishi moyo wake ukiwa na utulivu. Wala radhiya bima qasama Allah, na angeridhika kile alichopewa na Mola wake. Ndugu zangu katika iman, qalla yaqinuhu khaba wa khasir, ambaye yaqini yake iko chini amekwisha angamia kitambo sana. Allahu jalla fi ula aliposema katika aya hizo akasema ulaika ala hudan min rabbihim, watu wenye yaqini ndio ambao wako kwenye uongofu wa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Wenye yaqini wako wapi zama tulizo nazo? Msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, sallallahu al-yaqin wal muafa, muombeni Allah awape yaqini na awaepushie mitihani ya fitna. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo tunasali, hatujali mambo yanayojiri katika maisha yetu. Kukosa watu yaqini mpaka Waislamu leo hii baadhi yao wameamini ukiguswa bega nyeti inapotea. Na Mtume Muhammad amesema walau ijtama'u ala an yadhurruka bishay, lau ulimwengu ukakusanyika, wachawi, wanga, waharibifu wakakusanyika kukudhuru wewe mwenye imani na yaqini, lan yadhurruka illa bishay'in, hawatoweza kukudhuru kwa chochote isipokuwa kitu ambacho qad katabahu Allahu alaik, Allah amekuandikia kikupate, lazima hakuna njia kitakupata. Lakini bisababi qillati alyaqin, kam minan nas waqa'u fi shirk, wangapi wameingia kwenye ushirikina. Wa kam minan nas, wangapi katika watu leo hii wameingia katika dhana mbaya ya kumdhania Mola wao. Wallahu jalla fi ula anasema katika hadithi al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhana ya mja wangu. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, niko naye anaponitaja vizuri. Fa in dhakarani fi nafsihi, Dhakartuhu fi nafsi, anaponitaja na mimi ninamtaja. Wako wapi Waislamu wa leo? Undhuru fi qissati Musa, tazameni katika kisa cha Musa na watu wake pamoja na Firaun. Qala ashabu Musa, watu wa Musa walisema inna lamudrakun, hakika tumekamatwa na Firaun. Musa alayhi salam kwa yakini aliyokuwa nayo ya juu kasema kalla, si hivyo mnavyodhani nyinyi, inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika mimi niko na Mola wangu ataniongoza. Je, sisi tukifikwa na hivyo, tukifikwa na matatizo, ndivyo tunavyofanya? Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، اخوة الاسلام والايمان، ikiwa katika maisha tunaoishi sisi Waislamu ni tofauti na Wakristo au ambao si Waislamu, kwa nini mambo yetu yaharibike hali ya kuwa tumewekewa mfumo? Jambo la kwanza tumesema qillatul yaqin, wala jambo hili haliongopeki, ni ukweli mpaka baadhi ya Waislamu kwenye mazungumzo unajua hana yaqin. Jambo la pili, alhasad. Wama adraka mal hasad, husda Waislamu ni nini husda? Bala'un adhim, husda ni balaa kubwa. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anatuambia hasad ni kitu gani? Bughdhu ni'mati llahi ala al-mahsud, ni kuchukia neema ya Allah kwa yule aliyepewa neema. Watamani zawaliha, na kutamani neema hiyo imuondokee aliyepewa neema na Allah. Waislamu wangapi leo hii tunaishi nao roho zao ziko kama ndoano, wana roho mbaya, hasad na chuki tu. Ndio maana Waislamu hatutopiga hatua mpaka tuache hasad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, na yeye ndiye alokemea hasad, anasema la tabaghadu, msichukiane Waislamu, wala tahasadu, na wala msifanyiane husda, wala tadabaru, msipiane migongo, wakunu ibadallah ikhwana, kuweni waja wa Allah ndugu. Uko wapi undugu wa Kiislamu? Uko wapi undugu wa kiimani? Zama Waislamu ni ngumu, hatutofika daraja waliofika waliotangulia mpaka nyoyo zetu ziwe ziko salama. Mtume Muhammad anasema la yablughu al-abdu, hatofika mja haqiqata al-iman, daraja ya imani iliyokuwa ya uhakika, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee mwenziwe kile anachokipenda katika nafsi yake. Waislamu tukoje? Hali ni mbaya. Ukiwa na neema kidogo tu maneno yanaanza, ukiwa na cheo maneno yanaanza. Hatutofika popote mpaka tubadilike. Walhasidu fi adhabin alim, na hasidi ndugu zangu yuko kwenye adhabu kali, anaumia. Kwa nini Allah fulani amempa? Ndio maana nikawaambia Waislamu, Hatutotoboa mpaka tuwe na yaqini na Allah. Waislamu tunahisi kana kwamba tuko pamoja, tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, mnahisi muko pamoja lakini mioyo ni baid baina al-mashriqi wal maghrib. Ndugu yangu mwenye neema, muombe Allah akukinge na wachawi wa husda. Mshairi mmoja anasema, isbir ala kaidi alhasudi fa inna sabraka qatilu, subiri kwa vitimbi vya hasidi, kwa sababu subra yako itamuua. Waislamu, tukithirishe kumwamini Allah, kupandisha yakini zetu, tuache husda katika maisha yetu, tutaweza kufaulu siku ya Kiyama. Kwa kumalizia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la yajtami'ani fi qalbi al-abd, haviwezi kukusanyika katika moyo wa mja imanun wa hasad. Imani na husda havikai sehemu moja. Ikiwa Muislamu una husda, huna imani. Wangapi katika sisi hali zetu ni mbaya? Tumwombeni Allah atujalie mioyo yetu iwe salama, na atujalie tupambike na imani za kweli, na Allah atuondoshe husda katika maisha yetu, ili tuingie katika kundi la wale ambao watakaofaulu siku ya Kiyama. Ndugu zangu, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal kafirin wa naqqis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma tahhir qulubana min al-hasad. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salah.